Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukamilika kwa kikao kazi cha kamati ya afya ya msingi, mratibu wa afya ya uzazi na mtoto wilayani Wanging'ombe Felician Mtega amesema kuwa lengo la serikali kuanzisha chanjo hiyo ni kutaka kumsaidia mtoto wa kike kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi, ambapo amewataka wananchi kuhakikisha watoto wenye miaka 9 hadi 14 wanapata chanjo hiyo.
Ni saratani pekee ambayo inaweza kuzuilika. Inazuilika kwa namna mbili. Namna ya kwanza kwa kutumia chanjo. Ukichanja mtoto ambaye ule umri unaostahili kwa maana ya miaka 9 hadi 14 hawezi kupata saratani ya mlango wa kizazi, kwa maana atakuwa amekingwa. Mwili utatengeneza kinga, utaweza kupambana dhidi ya virusi vya HPV ambavyo vinasababisha hiyo saratani, kwa hiyo hatapata. Hiyo.
Katika kufikisha elimu kwa wananchi, wizara imekuwa ikishirikisha makundi mbalimbali kama vile viongozi wa dini, waandishi wa habari na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha elimu inafika kwa jamii.
Kutoa taarifa kwa misikiti yote ili waweze kutumia kila Ijumaa kutangaza hili jambo, kulizungumza viongozi, na pia nitatumia kikundi cha kina mama, tuna kikundi kipo katika wilaya yetu, na chenyewe kiendelee kuzungumza katika mazungumzo yao ya kawaida.
Dr. Bumi Mwamasage ni mganga mkuu wa mkoa wa Njombe. Pamoja na mambo mengine, amepongeza shirika la Jhpiego na Boresha Afya kwa kuwa mstari wa mbele kupambana na ugonjwa wa saratani ya kizazi mkoani Njombe.
Niseme kwamba wameshatusapoti sana, na hata kwa kuanzia kwa halmashauri zote tayari wameshawezesha watoa huduma na hata wahamasishaji, na wametuwezesha kwa vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia katika kutoa huduma hizi, maana ni huduma jumuishi ambazo zinajumuisha chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi.
Mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Lauteli Kanoni amewataka wataalamu wa afya wilayani humo kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kujua umuhimu wa chanjo hiyo.
Wiki tutoke na mikakati madhubuti itakayolenga kuinua kiwango cha utoaji wa chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi katika halmashauri yetu. Tukiinua kile kiwango na halmashauri nyingine kiwango kikaongezeka, kama alivyosema mganga mkuu wa wilaya, basi Dar es Salaam hao tunaweza tukawashusha, na inawezekana.
Nikiripoti kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele. Kayuni TV.